Bwana Yesu asifiwe tena. Asifiwe tena. Umwambie Farao nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanana.
Mwambie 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 Farao Jeshi ambaye asiyeshindwa kamwe, wewe unayetupigania mchana na usiku, wewe unayetupigania kwa vile tunavyoviona na tusivyoviona, wewe uliyetuambia kwamba vita vyetu sio vya mwili wala kwa damu, lakini vita vyetu ni katika kiroho. Ee Mungu Baba, tumefika mahali hapa, tumekuja kama wanao ili tukusifu, tukuabudu wewe pekee Yesu Kristo, lakini tunajua kwamba Ibilisi alipo mahali hapa hana furaha na sisi, hana furaha na sisi, hana furaha na wanao walioko mahali hapa. Ndio maana tunaenda kuinuka na wewe Yesu Kristo, tukisema kwamba mwenyewe utupiganie, tukisema kwamba mwenyewe utupiganie, mwenyewe uingie kwenye kambi ya Ibilisi, uende uvunje vyovyote, uende ubomoe vyovyote alivyovipanga, vyovyote alivyovisukuma ili kuharibu ibada lako, ili kuharibu mkutano wako, ili kuharibu ulivyopanga mahali hapa. Tumeenda kubomoa na kuteketeza kwa damu ya Yesu Kristo. Tumeenda kukomesha na kurudisha kuzimu kwa damu ya Yesu Kristo. Ikiwa ni mapepo, ikiwa ni magonjwa, ikiwa ni mawazo mbalimbali, ikiwa ni miujiza yote aliyotenda kwa ajili ya uwezo wako usipate kuonekana. Tumeenda kuamuru kwa muda kama huu zishindwe, kwa muda kama huu zishindwe. Ee Mungu Baba, ulisema tukiwa na imani ndani ya jina lako, tukiwa na imani ndani ya jina la Yesu Kristo, tunaenda kufunga, yaende kufunguliwa minyororo ambayo amefunga watu wako Mungu. Kwa muda kama huu nimeenda kuamuru yote yaachiliwe huru, mapepo yote aliyoisukuma kwa muda kama huu wewe chanzo vyote vile alivyotuma katika akili zetu, katika mawazo yetu, kwa muda kama huu tumeenda kukemea na kurudisha kuzimu, tukitangaza uhuru, tukitangaza uhuru, kwa kuwa Yesu ulisema ya kwamba unapokaa na amani na uhuru, unakaa na uhuru kweli, na mtu huyo anakuwa huru. Na kwa muda kama huu Mungu tumeenda kujitia huru kwa damu yako Yesu Kristo, kwa nguvu za jina lako Yesu Kristo, tumeenda kusema ya kwamba tuko huru tena, tumeenda kusema kwamba tumeachiwa huru tena, tumeenda kusema kwamba tuko huru ndani yako Yesu Kristo. Asante kwa kuwa utaonekana, asante kwa kuwa umeonekana tayari, asante kwa kuwa umetupigania, kwa kuwa wewe ndio kimbilio letu. Ulisema kwamba hukimbilia Yehova ni kama vile mlima Sayuni, kamwe hawatatikisika, kwa kuwa wamesimamia na wameegamiwa katika mwamba ulio imara. Mungu, tumekuja ndani yako Yesu Kristo, tuna imani ya kwamba umeenda kutupigania, tuna imani ya kwamba umeenda kutenda kazi. Ibilisi ameenda kushindwa na ameenda kuteketea, Ibilisi ameenda kushindwa na ameenda kuteketea. Vyote alivyovipanga vimeenda kupanguliwa, minyororo aliyoifunga imeenda kufunguliwa, mafungo ambayo ameenda kufunga yameenda kufunguliwa kwa damu ya Yesu Kristo, kwa nguvu za uwezo wa jina la Yesu Kristo tunaomba tukiamini na imani ya kwamba umetupigania mwenyewe na ushindi ni wako milele na utabaki kuwa mfalme milele na milele. Yesu Kristo, asante kwa kutupigania, asante kwa kupigania kanisa lako, asante kwa kupigania huduma yako na kuabudu na kusifu Mungu wangu milele na milele. Yote naomba nikiamini katika jina la Baba na la Mwana Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena.
Amen.
Tumefika wakati mzuri sasa ambao tutakwenda kuingia katika sifa na maabudu, na imani ya kwamba waimbaji wamejiandaa. Tutakwenda kusifu na kuabudu, kwa kuwa imesemekana ya kwamba Mungu hushuka katika maabudu. Amen. Mungu hushuka katika sifa na maabudu, na unapokuwa ukisifu na kuabudu kwa haki na kweli na imani, uponyaji utapitia hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Kwa hiyo waimbaji watakwenda kujiingiza katika sifa na maabudu, na baada ya hapo mchungaji atasogelea ili tuingie katika kipindi cha uponyaji. Napenda nikukumbushe kwamba umekuja mahali hapa, nina imani una shida, nina imani una matatizo, nina imani una magonjwa. Kila binadamu ana matatizo na ana magonjwa, si ndio? Lakini magonjwa yako na matatizo yako ilete kwa Mungu, ilete kwa Yesu. Ndio maana tumekualika hapa ili aweze kukusaidia. Bwana Yesu asifiwe tena. Usisikie haya, usisikie eti wataniona vibaya, lakini umealikwa ulete hitaji lako. Amen. Napenda tu nikukumbushe hiyo, kwa kuwa shetani pia anaweza akakuibia dhahabu. Tunapokuwa tukisifu tukiabudu, utakwenda kusahau lile lililokuleta mahali hapa na unashindwa hata kulisema. Lakini napenda nikusihi ndugu yangu, usife haya. Amen. Lile lililokuleta mahali hapa, tatizo lolote lililokuleta mahali hapa, liache hapa na Yesu atatake care. Amen. Kwa hiyo waimbaji, karibu katika sifa na maabudu.
Siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza. Ametenda maajabu, nami siwezi kueleza. Ametenda maajabu, Yesu. Ametenda miujiza, nami siwezi kueleza, oh, siwezi kueleza, siwezi kueleza. Ameponya wagonjwa, nami siwezi kueleza. Ametenda maajabu, Yesu.
Tena katika sifa na maabudu. Leo siku tofauti. Peke yako Baba, endelea kujitukuza. Peke yako Yesu, endelea kugusa. Peke yako Baba, endelea kuponya. Peke yako Baba, endelea kufungua vyote ambavyo vimefungwa katika siku ya leo. Ndio kwa maana tunakuinua na kukubariki. Tunasema asante, unastahili. Yawe, Yawe unastahili. Asante, asante Mungu wetu. Ni kwa uwezo wako Mwokozi wetu. Amen. Tunakwenda kuingia tena ndani ya kipindi chetu kizuri.
We're going into a good program.
Ni kipindi ambacho tunakwenda kumletea Mungu wetu ili tupate kumuonesha shida zetu.
It's a program that we came with a request to show to our God.
Unajua tunatembea, wengi wametembea ila wamekufa.
You know, a lot of people are walking, but they're dead inside.
Wengi wanatembea lakini wamefungwa.
People are walking, but they're being caught.
Ndio kwa maana siku ya leo tutakwenda kumuomba Mungu wetu katika yote ambayo tena guarantee.
That's why today we're going to cry to our God. You have no more hope.
Siku zako zimekufa.
Your days are ended.
Kwa maana tumechunguza mwili wako na tunaona hakuna tena dawa ambayo itafanya kazi ndani mwako.
Because you have seen your body. And we see that there's no treatment we can do.
Wende usubiri siku ya kufa.
So just go home and wait to die.
Wanakupatia tariki, wanakupatia mwezi, wanakupatia na siku na saa.
They give you dates. They give you the month. And they give you the day and time.
Ni hizo saa utakufa.
And that's the time you'll die.
Na mtu mara moja anasema ya kwamba mimi nakwenda kufa, lakini ninakwenda
And the person right away, they start saying, I'm going to die. But I'm telling you, I'm going to tell you, in Samuel, God sent him to go to Hezekiah, to tell Hezekiah, God said this, Hezekiah, you're going to die.
kukwambia Samuel, Mungu alimtuma aende kwa Hezekia, akamwambia Hezekia, Mungu anasema hivi, Hezekia, unakwenda kufa, unakwenda kufariki.
You're going to die.
Lakini nataka nikwambie, Hezekia alipata ule unabii, hakukubali, akasema hapana, sitakufa.
But I want to tell you, Hezekiah, he had that prophecy. He didn't accept it. He said, no, I'm not going to die.
Akamlilia Mungu wake, sitakufa.
And he cried to his God, I'm not going to die.
Mungu akamwambia tena Samuel, akamwambia wewe mwambie Hezekia hatakufa tena, ninakwenda kumwongezea tena, ninaongezea miaka 15 ili apate kuishi.
God told him to Samuel, go back to Hezekiah. He's not going to die no more. I'm going to add more days. I'm adding more 15 years so he can live.
Wewe wakishakwambia ya kwamba unakwenda kufa na unasema basi nakufa, na unaanza kuaga wazazi, na unaanza kuaga watoto.
You, if they told you you're going to die, and you just believe it, you die. And you start saying bye to the people. You start saying goodbye to people.
Ninakwenda kukwambia kwamba yule ambaye uko naye mahali hapa siku ya leo anakwenda kukuongezea tena miaka ya kuishi.
But I want to tell you, the person you have today is going to add more years to you.
Mtu mmoja unipege alikuja kwangu akanambia, Pastor, mimi wananiambia dokta wangu ananiambia ninakwenda kufa.
One person in Winnipeg, he came to my house and he asked me, Pastor, they have told me, doctor told me, I'm going to die.
Amenipima vipimo vyote, anasema nakwenda kufa.
He has made his exams and he said that I'm going to die.
Ule bwana alikuja analia na akaambiliwa hivi, uende katika makaburi zote za hapa Winnipeg, uende utafute mahali ambapo utazikiwa.
And that the father came crying. And where he was told, go in every cemetery, go and find a place that will be buried.
Yule baba alitetemeka kwa siku moja, alikonda kaisha, kwa maana ameambiliwa habari ya kufa.
And that person was shaken. And one day, he was thin because he had been told of dying.
Nikamwambia hautakufa.
And I told him, you're not going to die.
Yule ni dokta, yule ni mwanadamu.
And that is the doctor, is a human being.
Hiyo tarika inakwambia hautakufa kwa jina la Yesu.
And he's telling you, you're not going to die in Jesus' name.
Haleluya!
Amen.
Mungu wetu ni mwema.
Our God is good.
Tulimwombea kijana yule, jina lake Simon.
I will pray for that brother. His name is Simon.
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 Tulimwombea kijana yule mpaka leo yuko kwa jina la Yesu.
And we pray for him. And until today, he's alive in Jesus' name.
Haleluya! Usiogope na jina la kusema utakufa.
Don't be afraid. And to say that you die.
Haya ni resulta za dokta.
All of that the result of the doctor.
Dokta sio Mungu.
Doctor is not God.
Hapana.
He's not God, no.
Hezekia alikatala, akamwambia ni wewe Mungu unasema, lakini mimi ninakataa, sitakufa.
Hezekiah refused. And he said, it's God who said, but I refused. I'm not going to die.
Hatakufa.
He's not going to die.
Ninataka kukuuliza, ninaamini ya kwamba nchi tumo ndani ni nchi inaendelea sana, ni nchi ambayo kwa teknolojia wako mbali sana, lakini jibu ni hili.
I want to ask you a question. I believe that the country we live in, it's a country that is more advanced. It's a country in technology, it's very far. But the answer is this.
Tuulize hivi, ni wapi walishatutengenezea ng'ombe?
Or let's ask, where have they made a cow?
Tuseme hii ni ng'ombe originali ya Canada.
To say that this is an original cow.
Hakuna?
Did you know?
Au tukamate basi, kwa maana ng'ombe ni kubwa, tukamate kale kakisulila, kale kasisimizi.
Or let's say because the cow is big. Let's take the small insect.
Wapi Wakanadia walishatufanizia sisimizi?
Where Canadian have brought up an insect because it's a small.
Kwa maana ni kakidudu kadogo. Wameshatengeneza?
Have they Construct something like that.
Jibu inakataa.
The answer is no.
Lakini mpaka yule ambaye anajua na ile sisimizi, jinsi inavyotembea, jinsi inavyozungumza, ni peke yake Yesu Kristo.
But the one who knows the entrance, the one who knows how it works, the one who knows how it talks, is Jesus Christ himself, a human being.
Mwanadamu hata alisoma namna gani, lakini yule ambaye kile ambacho kiko ndani mwako wewe ni wewe kupokea na unachunguza, kwa nini ameniambia haya?
Even though it might be a difficult, but the thing that is inside you is for you to receive and see. Why is he telling me this?
Kwa nini kunaambia haya?
Why is he telling me this?
Wewe kama vile Mkristo unapokea na unasema ninakwenda kufa, na unaambiliwa magonjwa haya yapone, na unayazingatia hivyo na unakwenda kufa, kwa maana imani yako ilicheza mle ndani.
You as a Christian, you receive and you say, I'm going to die. And you've been told this sickness is not going to get treated, and you believe in that, and you're going to die. Because your faith has been defended.
Lakini ukisimama kwa ujasiri mkubwa, ukisimama kama vile Habakuki, ukisimama na nguvu za Roho Mtakatifu, hewa zile zitapita, kwa maana ni pepo wachafu watembea tembea na kutafuta mahali ambapo watakula.
But if you stand with power, if you stand as Habakkuk, if you stand with strength of the Holy Spirit, all those will pass. Because it's bad. It's just the going around to look where they will eat.
Ndio kwa maana siku ya leo tutaombea magonjwa tofauti.
And that's why today we are going to pray for sickness.
Tutaombea, kuna wale ambao wanaonekana vichwa vinawauma mwaka kwa mwaka,
Those people that have headache year after year, year after year, that has headache and never get it.
mwaka kwa mwaka, kichwa kinamuuma, akiishagi hicho kichwa aishagi akitumia madawa makomplime tofauti, lakini kichwa akiishagi.
That headache has been having treatments, a lot of medicine, but the headache never goes away.
Tutakwenda kuombea ule ambaye iko na problemu ya roho.
We are going to pray for those who have a problem.
Wamekwambia ya kwamba roho yako haitumiki tena, lazima tutaitosha, haitatumika tena.
Renal they told you that your it's not working no more. We will take away. It's not going to work no more.
Katika siku ya leo inakwenda kutumika kwa jina la Yesu, inakwenda kufanya kazi kwa jina la Yesu.
Today, it's going to work in Jesus' name. It's going to work in Jesus' name.
Kuna yule ambaye tumbo inamuuma kila siku, hana amani ndani ya maisha yake, kila leo tumbo, kila leo tumbo.
There is a person, a stomach, every day. They have no peace in their life. Every day stomach. Every day stomach.
Kamata imani yako, kamata imani yako siku ya leo, umwambie Mungu ni siku ya solution.
You should take your faith with you. Take your faith today. Tell God, it's today for the solution.
Nimehangaika siku mingi sana, nimehangaika siku mingi sana ili upate kuniponya.
I have been going around so much. I've been troubling so much. So you can heal me.
Kuna wale ambao wanakuwa na kansa, kuna wale ambao wanakuwa na kansa.
There's people that are cancer. There's people that are cancer.
Umwambie Mungu siku ya leo, kansa kama walikwambia iponaje, kansa kwa Yesu inapona, kansa kwa Yesu inapona.
Tell God today, today cancer. If he told you to never get treated, cancer in Jesus is get treated. Cancer in Jesus is get treated.
Kuna mtu alikuja hapa Edmonton akasema nina kansa, ni mzungu.
There's a person who came here in Edmonton, and he said, I have cancer. He was white.
Akanambia, pastor, nina kansa na wadokta wangu alisema kabisa nakomaa, nimeshazunguka mwili mzima, kwa hiyo niko nakwenda kufariki tu.
And he told me, Pastor, I have cancer. And my doctor said that the cancer is far. It's going everywhere. So now I'm going to die.
Yule mama alikuwa analia, yule mama alikuwa analia na wanawake pembeni.
And that lady was crying. And that lady was crying. And all the people.
Nikamwambia kwa jina la Yesu hautakufa na kansa itakimbia, kwa maana tunatambua ya kwamba ni mapepo wachafu, ni pepo wachafu.
I told her, in Jesus' name, you're not going to die. And cancer will run away. Because we know that that's just bad habit. That's the bad demons will go away.
Tutakuombea. Yule mama tulimkamatilia kipindi, yule mama tulimkamatilia kipindi.
And that lady, we prayed for her. That lady, we prayed for her.
Wiki moja alikuja kushuhudia Mungu, alikuja anacheka, anasema ninatoka kwa checking, wameniambia ya kwamba hawaoni kitu, kila kitu kwa Yesu kinawezekana, hakuna kinachoshindikana kwa Yesu.
One week, she came and testified, came to laughing and said, I came from checking. They told they don't see anything. Everything is possible. There is nothing impossible for God.
Acha kutosha tamaa, usikate tamaa.
Just bring don't lose faith.
Kwa nini unakata tamaa?
Why are you losing faith?
Kwa nini unakata tamaa?
Why are you losing faith?
Yesu akasema nimekuja duniani kwa maana Baba yangu amenituma, na mimi Yesu ninakutuma na utumishi wangu, nenda mahali ambapo utafanya kazi ili nijitumikie kazi zangu, wale wagonjwa wapate kuponyeshwa kupitia jina lake.
And Jesus said, I came on earth because my Father sent me. And I, Jesus, I send you myself. Go where to work, so I can work my work. So those sick, they can be healed through his name.
Siku ya leo, siku ya leo tumetumwa na yule Yesu, kwa maana ametuchagua ili tupate kumtengenezea kazi yake.
Today, we have been sent by Jesus because he knows us, so we can do it.
Na leo, siku ya leo, kile ambacho kimekutatiza, umefunga siku nyingi, shetani amekutatiza, siku ya leo kinakwenda kukatika, kinakwenda kukatika, kinakwenda kukatika.
And today, what that has been troubling you, that has been calling you, the devil today, it's going to cut off. Today is going to cut off. Today is going to cut off.
Kuna wengine wanasema ndoto ziko nyingi sana katika usiku mzima, ninaona majini, ninaona mapepo, ninaona hewa mbalimbali inakuja kama vile kwa kunitisha.
There is some people saying, dog, I'm dreaming, I dream a lot. I dream demons. I dream demons. I dream bad habit. I came.
Wananiambia nitakufa, wananiambia nitakufa.
They tell me I'll die. They tell me I'll die.
Pepo hizo,
And those are demons.
pepo hizo, umwambie leo kwa heri.
Demons. Tell them today goodbye.
Hivyo viroto vichafu vinakuletea intimidation, umwambie leo kwaheri, kwa maana wewe ni mtoto wa mfalme na ni lazima ulale kama vile mwana wa mfalme.
All of those that are bad, those are coming to you to intimidate you. Tell them goodbye, because you are the child of a king. And it's a must that you sleep as a king.
Lazima ulale na Yesu, damu yake takatifu ikufunike.
It's a must that the blood of Jesus covers you.
Kwa nini vitisho?
Why to wait tomorrow?
Kwa nini vitisho vya shetani
Why wait tomorrow?
havikustahili wewe mtoto wa Mungu?
That's not the life you should be living.
Haviwezi vikafika mbele zako kamwe.
Demons will never come to you.
Acha tusome ndani ya kitabu cha Yakobo
Are we going to read in James?
5:14.
James 5:14.
Yakobo 5:14.
James 5:14.
Yakobo sura ya 5 na mstari wa 10 na
14.
tunasoma katika jina la Yesu. Mtu wa kwenu amekuwa na ugonjwa, aite wazee wa kanisa, nao waombe juu yake na kumpaka mafuta kwa jina la Bwana. Na kule kuomba kwa imani kutaokoa mgonjwa yule, na Bwana atamsimamisha, na kama amefanya dhambi atasamehewa.
Zake. Amen.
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 Ninakwenda nikwambie sasa.
I want to tell you, the Bible says,
Biblia inasema ule mtu ambaye anakuwa ni mgonjwa, leta magonjwa yako sasa na upakwe mafuta au utiliwe mkono na Mungu peke yake apate kufanya kazi ya uponyaji, lakini kupitia imani yako nayo.
the person who has sickness, bring your sickness now, and you be blessed, or let you be prayed upon, and God himself will work on healing. But through the faith you have,
Wengi wanashindwa kuzingatia imani.
a lot of people don't take the faith.
Imani ndiyo dawa ya kila chanjo yote ile.
Faith is the treatment of everything.
Bila imani hakuna kinachowezekana.
Without faith, everything is impossible.
Yesu Kristo alikutana na wagonjwa wengi.
Jesus Christ met a lot of people.
Yesu Kristo alikutana na wagonjwa wengi na aliwaponya, lakini alikuwa anawaambia kupitia imani yako, kupitia imani yako nenda umepona.
Jesus Christ, he met a lot of people that were sick, and he healed them. But he was telling them, through your faith, you have been healed.
Zingatia imani siku ya leo, utambue ya kwamba ni yeye ambaye atafanya, bila kutisha, bila kutisha nukta hata moja.
You should take faith on your faith. Know that it's the faith that will do. Without any doubt.
Ni yeye ataponya, si mwanadamu, si mikuri, si wafumo, lakini ni Yesu Kristo peke yake.
Without any doubt. He's the one who's going to heal. It's not a human being. It's not an other people. It's not a witchcraft. But it's Jesus Christ himself.
Na ndio kwa maana nguvu hizo anazitia ndani ya watumishi wake ili wapate kuombea wagonjwa na wagonjwa wapate uponyaji.
And that's why that power is put into his servants so they could pray for sick people. And also sick people will get healed.
Nikitizama Petro wa kwanza, ukiangalia
If I look in First Peter, if you look in there,
huko utaona iko Marko,
or you, Mark,
utaona walileta mgonjwa.
I see they brought somebody who was sick.
Ilikuwa ni wakati Yesu alikuwa iko anahubiri.
It was the time that Jesus was preaching.
Yesu alikuwa iko anahubiri na wagonjwa walikuwa wengi mahali hapo.
That Jesus was preaching. And there were a lot of people that were sick.
Lakini Biblia yangu inasema palikuja watu wanne wanaleta mgonjwa, kwa maana nafasi ilikuwa ni ndogo.
But my Bible says they came four people. Or they bring somebody who's sick. Because the place was small.
Nafasi ilikuwa ni ndogo kwa maana watu walikuwa ni wengi.
And that place was small because there were a lot of people.
Wakasema tutafanya nini?
And they said, what should we do for these sick people?
Achilia mgonjwa wetu. Biblia inasema walipanda juu, wakapanda juu, wakatoboa bati.
The Bible says they went on the roof. They went on the roof. And they draw down.
Wakati walitoboa bati, wakafunga makamba, wakamteremsha yule mgonjwa, wakamteremsha yule mgonjwa hadi mpaka pale kwenye Yesu alikuwa mbele yake, akasimama akatua pale.
They draw down. And they also put the rope so they could put the sick person. They bring the person down until where Jesus was. And the sick person came in front.
Yesu akamuona, Yesu akamuona, Yesu akamuona, akamwambia kupitia imani yako umeponyeshwa, fua vyako nenda, chukua vyako nenda.
And Jesus saw him. Jesus saw him. Jesus saw him. And he asked, through your faith, you have been healed. Or take everything. Take everything.
Alikuwa anasema neno moja tu, na siku ya leo tutatimiza neno moja tu.
He was just saying one word. Today, we're just going to say one word.
Chukua vyako uende, vitabaki hapa msalabani, hautaenda navyo.
Take your own things and go. It will stay here in the cross. You're not going back with that.
Zile mapiganizi yako, yale magonjwa yako, hautaenda nayo, yatabaki hapa msalabani kupitia jina la Yesu.
All of those fights you're going through, all of those sickness, you're not going back with them. They will stay here on the cross. Through the name of Jesus.
Imani peke yake ni hiyo ambayo inakuwa ile mamlaka.
Faith. Only. It's what has the power.
Hakuna ambacho utaweza ukafanya bila hauna hiyo
There is nothing that you can do without faith.
imani.
Faith.
Yesu atafanya.
If Jesus will do.
Useme ndani mwako Yesu atafanya peke yake.
Just say inside you that Jesus will do.
Hebu ambie mwenzako hapa, siku ya leo Yesu anafanya.
And tell your friend here, today Jesus will do.
Mwambie rafiki yako hapo jirani yako, Yesu anafanya leo.
Tell your friend that Jesus will do. Jesus will do today.
Leo, hapana kesho.
Today. Not tomorrow.
Leo anaenda kufanya, anaenda kutengeneza.
Today. He's going to do. He's going to fix.
Kwa maana ni yeye fabrika wa kwanza.
Because he's the first constructor.
Ni yeye fabrika wa kwanza.
He's the first builder.
Hey, peke yake.
Him alone.
Peke yake.
Him alone.
Yesu Kristo
Jesus Christ.
wakati alikutanana na mgonjwa ambaye amekuwa na siku nyingi sana katika miaka 38,
When he met somebody who was sick for 38 years,
hapo ni Jean 5:1 unaanza pale mpaka 10.
that John 1,
Na ilikuwa ni habari za Bethsaida kisima.
and it was the news, the message of Bethsaida.
Kisima hicho kilikuwa ni kisima ambacho kilitolewa ajili ya wagonjwa.
And that's that pond. It was a pond for sick people.
Mahali ambapo ukiumwa unakwenda huko ndani ya kisima hicho,
If you're sick, you're going to that pond.
unakwenda kungoja utibabu huko.
And you go and wait to be healed.
Mahali ambapo hakuna kinini, mahali ambapo hautapigwa sindano, mahali ambapo hautapigwa treatment yoyote,
Where there is no other people. Where there is no treatment. Where there is no any other treatment.
lakini kupitia neno peke yake.
But through the word.
Ilikuwa ni kisima cha neno, hapakukuwa kidonge hata kimoja, ilikuwa ni neno tu.
It was a place of words. There were no any medicine. It was just the words.
Na yule mgonjwa alikwenda pale ndani ya kisima, ndani ya kisima cha chemchemu, maji ya uzima, maji yana uhai.
And that person was ill. They will be healed within the pond of water. The water of air. The water has power.
Akafika pale akakuta wengine wagonjwa, akasema na mimi ninataka nijichofu.
And he arrived there. And he found all the sick people. I said, I also want to go into the pond.
Lakini watu walikuwa wengi, walikuwa wanamuwahi kuingia.
But there is a lot of people. There is a lot of people.
Akitaka kuingia wanamuwahi, kwa maana alikuwa ni mgonjwa zaidi, alikuwa hajiwezi, alikuwa amesongwa, amekuwa amekonda sana.
And when he would try to go in, they go against him. Because he was very sick. Because he couldn't help himself. Couldn't help himself. He was very thin.
Ikafanyika nini?
And what happened?
Peke yake yule patron wa patron akatambua ya kwamba ndani ya kisima kunakuwa mtu ambaye anahitajika apate msaada, ameshindwa kuingia ndani ya kisima, ameshamuona tayari yule ambaye anakuona hapa, ile hitaji yako uko nayo anaitambua tayari, ameshaiona tayari.
Him alone, the boss of the boss, he knew within the pond there is somebody who needed to be helped. He can't help himself into the pond. But Jesus saw him already. The person who can see you today, the request that you have, he knows it already. He has seen it already.
Akajisikia presa pale, akamuuliza hivi, unataka nikufanyizie nini?
He will come here and he asked, what do you want me to do for you?
Unataka nikufanyizie nini?
What do you want me to do for you?
Akajibu, ninataka nipone, ninataka nipone.
And he answered, I want to be healed. I want to be healed. And Jesus, and he looked at him within his faith, the faith that he had, and he saw his faith was there, his faith was there, and he spoke, and he said, oh, take your things, take your things, and put it on you and go.
Yesu akamtizama katika imani yale alikuwa nayo, akaona imani anaieneza, anaieneza, akatamka, akasema, chukua godoro lako, chukua godoro lako, ujitwike na uende zako. Mara moja yule mtu ambaye alikuwa hajiwezi, asingaliweza kutembea, asingaliweza kujichofu, lakini alisimama kwa ujasiri kwa sekunde moja, akasimama kwa ujasiri na akachukua godoro lake akaenda nyumbani.
And right away, and that person who couldn't help himself, he couldn't even walk, he couldn't even go into the pond. He stood up in 1 second. He stood up with strength, and he took his things, and he goes home.
Haleluya!
Oh man.
Yeye ni mshindaji, yeye ni mshindaji, yeye ni mshindaji.
He is victorious. He is victorious. He is victorious.
Ndio kwa maana Wakristo tunapokuwa na imani tunakuwa ni matajiri.
And that's why Christians, when we have faith, we are very rich.
Unajua watu wengi wanakuwa ni maskini ajili ya kukosa imani, wanakuwa na matatizo mengi ajili ya kukosa imani, na hapo magonjwa yanaingia sasa, na hapo nyumba zinashambuliwa na ule ibilisi.
You know, a lot of people, they're poor because they don't have faith. They have a lot of problems because they don't have faith. And there are sickness comes. And also the house gets fire and with the devil.
Biblia inasema tuombe kila siku, kwa maana yule mwovu yuko pale kwa kujitayarisha saa yoyote ile akuletee mabaya, si mazuri, akuletee mabaya.
And the devil said, pray every day. Because the devil is there to prepare every time to come and bring badness. It's not good to bring you badness.
Na ndio kwa maana mtoto wa Mungu unaitwa Mkristo, hapana kusinzia ile usingizi wa mamba.
And that's why our children of God, you've been called Christians. Don't be sleeping. Don't be weak.
Hapana, hapana, kuwa na usingizi mdogo.
No. No. You should be sleeping less.
Na unashtuka na unaomba, unaombea nyumba yako, kwa maana nyumba yako inatafutwa usiku na mchana.
When you wake up and you pray. You pray for your house. Because your house has been looked for days and you don't even know.
Wewe hautambui, wewe hautambui Mtu mmoja alikuwa ndani ya gari lake, iko anaendesha, anasikia sauti nyuma inasema, wanatuendelee bado tuyafika.
You might not know. There was one person who was in his car. He was driving and he heard a voice calling, "Hey, let's keep going, we're not there.
Anatizama nyuma, hii sauti inatokea wapi?
He looked back. Where is this voice coming from?
Hii sauti inatokea wapi?
Where is this voice coming from?
Hao anachanganyikiwa.
Maybe I'm going crazy.
Akasonga mbele, kufika mbele tena anasikia ile sauti inamwambia tena, endelea bado tuyafika.
And he continued. When he arrived, he heard the same voice telling him, "Keep going, we haven't made it."
Yule baba ndani ya gari akapiga kelele, akasema kumbe nina mtu mwingine humo, lakini anasema hadi mtu unatafutwa saa yoyote ile.
And he was in the car. And he was start screaming. He said, "I have another person in this car, but I don't see anybody." And you are being looked every day.
Kamata Yesu kuwa rafiki yako.
I'll take Jesus to be your friend.
Kamata Yesu awe rafiki yako.
Let Jesus be your friend.
Wakati ile hewa inafika, ni peke yake ambaye anaiona wa kwanza, na ni yeye ambaye atasimama chini ya vita, ni yeye ambaye atapigana vile vita.
When that blindness comes, it's him who can see it first. And it's him who can fight for it. It's him who can fight for you.
Ndio kwa maana usiwe ndani ya distraction.
That's why don't go into distractions.
Siku ya leo ni siku ya kuombea mahitaji, kuombea magonjwa.
Today, it's a day to pray for requests.
Tutakwenda kusoma tu neno moja, alafu tunaingia ndani ya kuombea magonjwa.
We're going to read, and we're going into praying for people that are called.
Ni hapo hapo katika Marko 2 na mstari wa 3.
We're going into Mark 2:3.
3
2 3.
2 na mstari wa 3. Tunasoma katika jina la Yesu. Wakaleta kwake mgonjwa mwenye kupooza aliyebebwa na watu wanne. Hawakuweza kumkaribia sababu ya makutano, lakini walipanda juu wakatoboa dari juu ya pahali pake, wakashusha kitanda cha mtu mwenye kupooza. Yesu akiona imani yao alisema kwa mtu mwenye kupooza, "Mwana, dhambi zako zimesamehewa." Lakini waandishi fulani walioketi kule wakabishana katika mioyo yao, wakasema, "Mtu huyu anasema maneno gani? Anatukana Mungu. Nani anayeweza kusamehe dhambi ila mmoja tu ndiye Mungu?" Mara moja Yesu aliyefahamu kwa roho yake ya kuwa wanafikiri hivi, akawaambia, "Kwa sababu gani mnabishana vile katika mioyo yenu? Nini inapita nyepesi, au kusema kwa mtu mwenye kupooza, dhambi zako zimesamehewa, au kusema simama ukamate kitanda chako utembee? Basi ili mfahamu mwana wa Mungu ana amri kusamehe dhambi katika dunia." Pale aliwaambia mtu mwenye kupooza, "Ninakuambia, simama, kamate kitanda chako, uende kwa nyumba yako." Alisimama mara moja, akakamata kitanda chake, akatoka mbele yao wote. Hata wote wakashangaa, wakasifu Mungu wakisema, hatujaona bado namna hiyo. Amen.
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 Amina.
Amen.
Yule Yesu alifanya miujiza hii, mimi na wewe tulikuwa bado hatujaonekana katika dunia hii.
Jesus, he did this miracle so you are, because we're not here yet.
Na fikira za watu wengi wanasema ya kwamba miujiza ilikuwa ni ya zamani, lakini kwa leo miujiza haikuwaje tena.
And a lot of thinking, a lot of people, they say, oh, miracles were for a long time, but today we don't have miracles no more.
Ninataka nikwambie huyu Yesu hayabadilikaga.
I want to tell you, this Jesus, he never changed.
Yeye ni leo, yeye ni jana, yeye ni kesho, hata milele.
He is today, he is yesterday, and he is tomorrow. He will do it forever.
Anaendelea kutenda makubwa na maajabu.
He will continue to do it.
Siku ya leo ile yale alifanya atafanya na leo.
And today, what he has done, he can do today.
Haleluya!
Amen.
Kwa maana ni Bwana wetu.
Because he's our Lord.
Kwa maana ni Bwana wetu.
Because he's our Lord.
Kwa maana tunamtegemea ni yeye.
Because we trust him.
Ni yeye ambaye atafanya kazi kubwa ndani yako wewe kwa kuondoa yale yote ambayo yamekutatiza.
He's the one who's going to do the good work in you.
Tumeleta hii mgonjwa pale
Oh, we have seen people come in their sickness.
na tunataka kwenda kuomba sasa.
And we're going to pray now.
Tutakwenda kusimama, na wakati tunasimama utachukua mkono wako mahali ambapo pako shida, mahali ambapo pako shida.
Are we going to stand up? And when we stand up, you take your hand and you put it where you think you're sick. Or you put it where you think you have a problem.
Na kama leo uko unasikia maumivu pale, utakuja hapa.
And if today you're having problem there, you will come here.
Leo tumesema yule Ni wa leo, si kesho, ni wa leo.
Today we said, Jesus is for today. It's not tomorrow. It is today.
Lazima umuone yule Mungu.
It's a must. You see him today.
Mahali ambapo una shida leo, utakuja hapa, utakuja hapa, utakuja hapa, utatuambia ninasikia kitu fulani, na utatoka, utakiacha kwa msalaba, hautaenda nacho, hautaenda nayo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Where you have a problem, you will come here. You will come here. You will come here. You will tell us, I'm not feeling good here. And you will leave it here on the cross. You're not going back with that. You're not going back with that. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Acha tusimame, acha tusimame, acha tusimame.
Let's all stand up. Let's all stand up. Let's all stand up.
Asante Yesu. Tupatie wimbo wa haraka sana. Hallelujah.
E Bwana, uniumbie moyo safi, nikutumikie wewe kwa kweli na kwa haki. Unitegee sikio lako Bwana katika maombi yangu. E Bwana, nakuomba. E Bwana, E Bwana, uniumbie moyo safi, nikutumikie wewe kwa kweli na kwa haki. Unitegee My Lord, I pray for this person.
Ninaleta mama huyo, ninaleta mama huyo, ninaleta baba huyo, mahali ambapo kichwa kimeumiza miaka mingi sana, mahali ambapo imesongwa na kichwa.
I pray for this person. I pray for this family. Or where there's a problem in them, or where they have a problem in and today, everything, headache, go away, go away, go away, go away.
Siku ya leo, ewe kichwa, ewe kichwa kuuma, kimbia, kimbia, ondoka katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Oh, asante Baba, asante Baba yangu kwa kumponya.
Oh, thank you, Lord. Thank you, my Father, for healing us.
Asante Baba kwa kumponya.
Thank you for healing us.
Asante Baba kwa kumponya.
Thank you, Lord, for healing her.
Haleluya. Kuna yule ambaye anakuwa na hypertension,
There is one who has hypertension.
ugonjwa moyo, ugonjwa moyo.
Hypertension. Hypertension.
Ninakwenda kuteketeza ewe pepo chafu, ewe pepo chafu wa kupanda wa kushuka, ondoka ndani mwake, toka kimbia, ondoka kimbia, katika jina la Yesu Kristo, ondoka kimbia.
I am going to destroy everything. Everything to go go away. Go away now. Go away. In the name of Jesus. Go away.
Pepo wa kansa, pepo wa kansa, pepo wa kansa, ondoka sasa, kimbia, ondoka kimbia, ondoka kimbia.
The demon of cancer, the demon of cancer, the demons of cancer. Go away. Go away. Go away.
Si mahali pako hapo, si mahali pako hapo, si mahali pako hapo, katika jina la Yesu Kristo, ondoka kimbia.
It's not your place there. It's not your place there. It's not your place there. In the name of Jesus. Go away.
Acha moyo wake, anaondoka, bali amekuja kwa Yesu Kristo kupokea uponyaji, kupokea uponyaji.
Go away. Go away. Go away. Jesus Christ. To receive healing.
Nami ninakiri kwa ujasiri mkubwa, pokea uponyaji katika jina la Yesu Kristo.
And I also testify with power to receive healing. In the name of Jesus.
Oh, asante Baba.
Thank you, Lord.
Pepo ya ukimwi ninaiteketeza, ninaikemea, toka kimbia, toka kimbia, ondoka, ondoka katika jina la Yesu Kristo.
For the HIV, I destroy. I destroy. Go away. Go away. Go away. Go away. In the name of Jesus Christ.
Toka ndani mwake, toka ndani mwake.
Go away. Go away.
Pepo chafu ninakasema kuzimani, nenda ukachunge ukomo.
Bad demons. Go into it.
Si mahali pako hapo, si mahali pako hapo.
It's not your place there.
Asante Yesu.
Thank you, Jesus.
Osha na damu yako takatifu, osha na damu yako takatifu, muoshe kwa thamani yako.
Bless them. May you clean them with the blood. Wash them with the blood.
Asante Rabi.
Thank you, Daddy.
Ninaleta huyo mgonjwa akiwa na pole na mare.
We bring people have.
Baba yangu, acha mkono wako uwe mrefu kwa kumpapasa, acha mkono wako ili upate kumponya katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Asante Simba Yuda, asante mponyaji wa Israeli, asante mtakatifu wa Israeli. Ni muda wako Baba, acha ujitukuze, acha ujitukuze. Kuna wale ambao wamefunga miaka mingi sana, wamefunga vifungo vya ibilisi, wamefunga vifungo vya ibilisi. Yesu Kristo, ni muda wako wa kutakatakata, ni muda wako wa kukatakata. Natakatakata hizo, tunazikatakata katika jina la Yesu Kristo, katika Jina la Yesu Kristo. Unatosha Baba. Unastahili Yahweh. Unastahili Mungu mzima. Unastahili Simba wa Yuda. Unastahili Mtakatifu wa Israeli. Unastahili Mungu mzima. Hakuna mwingine kama wewe. Katika jina la Yesu Kristo, ninavunja na kuteketeza magonjwa mbalimbali. Achile mtoto huyo katika jina la Yesu Kristo. Tembea. Oh, asante Baba. Wewe ni mwema. Ponya na tosha hewa zote. Ninateketeza kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo. Toka pepo wachafu, toka pepo wachafu. Nani kama wewe? Nani kama wewe? Nani kama wewe? Mtakatifu wa Israeli. Baba, uponye Baba. Pepo wachafu, pepo wachafu. Kimbia! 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 Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Asante Yahweh. Watosha Baba. Nani kama wewe? Unastahili Mungu mzima. Hakuna mwingine kama wewe. Hakuna mwingine kama wewe. Unastahili. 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 Yesu. Yote ninateketeza kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo. Yote ninateketeza katika jina la Yesu Kristo. Yote magonjwa, ondoka tembea, ondoka kimbia. Ninakuteketeza kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo. Yesu wewe ni mwema. Nani kama wewe? Mtakatifu wa Israeli. Ya Baba yako nakuita. Fungua. Fungua tena kufunga Baba. Katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana. Asante Yesu. Nakuona mkono wako. Asante Baba. Fungua tena kufungua. Fungua vyote. Fungua vyote. Fungua vyote. Siku ya leo. Siku ya leo. Siku ya leo. Siku ya leo. Si kesho. Leo Baba. Leo Yesu akuone wewe ukitenda kazi. Mtenda kazi wa Israeli. Mponyaji. Dokta wa dokta. Asante Yahweh. Unastahili Baba. Ninasema asante na shukrani. Asante. Fungua. Fungua Baba. Fungua katika jina la Yesu Kristo. Fungua katika jina la Yesu Kristo. Yesu asante. Unastahili. Unastahili. Upewe sifa. Vyote ambavyo ndani ya shingo ninakufungua katika jina la Yesu Kristo. Fungua katika jina la Yesu Kristo. Yesu asante. Siku ya leo iwe siku tofauti, iwe siku ya miujiza. Yesu asante. Unastahili Baba. Acha upewe sifa, acha upewe miujiza, acha ukuu wako utende kazi, acha ujasiri wako uonekane siku ya leo, siku ya leo, siku ya leo. Yesu, Yesu, asante Baba, asante Baba yangu.
For whoever
Amesikia tofauti na kupata uponyaji, tumesema sio kesho, leo hii kuja hapa.
who heard difference and to receive healing. We say not tomorrow, it's today. Come forward.
Na kama bado unasikia tatizo, kuja hapa.
And if not, you think you still have problems, we ask you again to come forward.
Kama umesikia tofauti, kuja hapa.
If you feel different, we ask you to come forward.
Kama umesikia kichome, kuja hapa.
If you feel it's still hurting, come forward.
Karibu, karibu,
Welcome.
Here I am to say that you're my God, you're altogether lovely, altogether worthy, altogether wonderful to me.
karibu. Haleluya.
Here I am.
Tutakwenda kuuliza, tutakwenda kuuliza,
Are we going to ask?
unasikia nini?
How do you feel?
Wakati nilianza kupiga magoti hapa nisikia moto mwingi mgongo na kwa hii mguu, na ndio inakuaga shida, nakuaga nayo siku mingi. Nasikia moto mwingi kama vile wako wananitia maji ya moto.
Na mpaka sasa moto unaendelea,
I feel.
Hapana.
moto umekwisha. Shangilia kwa Yesu Kristo.
Amen.
Haleluya. Asante Jehova Jireh. Ninamleta mikononi mwako siku ya leo. Acha hewa hiyo mahali ambapo amekimbia na inaendelea kukimbia na isirudi kamwe kupitia jina lako. Asante Baba yangu, acha damu yako takatifu iendelee Baba kumlinda na kumchunga usiku na mchana kwa uwezo wa Mwokozi wetu. Amina. Okay.
We're going to ask you, what question ni nini?
Votre question c'est quoi?
Come on.
How do you feel? Did you feel any difference?
Yeah, soon I come here, something different because my neck used to hurt me almost every time, but right now it's kind of a little bit better.
Anajisikia vizuri kwa sasa kwa kuwa alikuwa na tatizo ya shingo, shingo ilikuwa ikimuuma kwa sasa.
Haleluya, haleluya, haleluya. Amina, amina. Kwa sasa nasikia namna gani?
How do you feel now?
Bit better now.
Anasikia vizuri sana.
Niko sawa.
Tunakushukuru tena Yesu. Mahali ambapo shingo hii ninaiacha ndani ya vitanga vya mikono yako Baba yangu. Peke yako acha endelee kumlinda. Peke yako acha endelee kumpigania usiku na mchana, anapoamka na kulala. Damu yako takatifu imfunike. Amina, Mungu wangu. Haleluya. Mama.
Amen.
Mimi nimechelewa kidogo, lakini nina shida ya mguu. Kuna miaka 2 wadokta walikosa kitu ambacho kinaniumiza. Nahitaji
I came late a little bit. I have a problem with my left leg. The doctor told me that they cannot heal it, and I'm here to be
Na sasa unasikia maumivu yanaendelea.
And you're still feeling pain.
Natabaki hapa siku ya leo.
And today we stay here.
Pana mtoto.
I'll give the child somewhere.
Mumsaidie mtoto huyu.
mtoto nauma
Anaugua sikio.
The child also has a hearing problem.
Hasikie sikio.
anasikia ana pain, so walimpatia dawa haikusaidia.
Kuna maumivu.
Inamuuma sana. Katika jina la Yesu Kristo.
Ni wewe tu Bwana, ni wewe tu,
Ewe magonjwa katika sikio ya mtoto huyo, ninakuamuru toka katika jina la Yesu Kristo.
ni wewe Bwana, ni wewe tu,
Toka katika jina la Yesu Kristo. Mahali ambapo watoto wameshindwa, lakini nimemuita Dokta wa Dokta Yesu Kristo. Kijana huyo bali apokee uponyaji katika jina la Yesu Kristo.
tu,
Asante Baba kwa kumponya kijana huyo.
ni wewe tu Bwana,
Asante Yahweh kwa kumponya kijana huyo. Ninakushukuru Baba yangu, kwa maana wewe ni Mungu ambaye Yesu, rehema zako zitende kazi kupitia uwezo, kupitia mamlaka, kupitia nguvu zako. Ninaamini ya kwamba mahali ambapo palikuwa vishindo, mahali ambapo palikuwa nguvu za giza, ondoka, kimbia katika jina la Yesu Kristo. Toka, kimbia, toka, kimbia. Ninakuambia sasa mtu huyo katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Wapi maumivu?
Where the pain is starting?
Mpaka wapi?
Till where?
Katika jina Kristo Nazareti. Ewe maumivu, siku ya leo ninakuteketeza. Ewe mitego, ninakuamuru sasa, ondoka ndani mwake, ondoka ndani mwake, katika jina la Yesu Kristo Nazareti, katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Toka, kimbia! Moto huyo ninawachoma, ninawateketeza katika jina la Yesu Kristo. Kimbia! Ondoka! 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 Shinda ndani mwake sasa, kwa maana sina mipako hapa, sina mipako hapa, sina mipako hapa. Ondoka! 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 Katika jina la Yesu Kristo. Ninatoa roho. Moja, mbili. Kimbia sasa. Pepo wachafu. Kimbia sasa. Ondoka ndani mwake. Ondoka ndani mwake. Moto uchome. Moto uteketeze. Moto uteketeze. Moto uteketeze. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Kwa maana wewe ni Bwana. Wewe ni Bwana wa Bwana. Wewe ni Bwana wa majeshi. Yesu Kristo, ninakuomba muda huu uonekane Baba. Tena makubwa. Ninakiri uponyaji. Ninakiri uponyaji. Ninakiri uponyaji. Ninakiri uponyaji. Katika jina la Yesu Kristo. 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 Asante Baba. Asante Yesu. Kwa kumponya mama huyo. Muda huyo. Kwa kumponya mama huyo. Muda huyo. Ninakushukuru. Yesu Kristo. Kwa maana ukushinda Baba. Ubarikiwe. Asante kwa maana tayari miujiza. Tayari muujiza. Tayari muujiza. Tayari muujiza. Tayari muujiza. Tayari muujiza. Yesu. Asante sana. Asante Baba. Asante Yesu. Utuambie unasikia nini?
Tell us how you feel.
Sijasikia
Tembea.
I haven't felt anything. Walk.
Tembea. Tembea. Toka katika jina la Yesu Kristo. Toka katika jina la Yesu Kristo. Ondoka pepo wachafu. Ondoka hayo maumivu. Ondoka kuzimuni. Ondoka vifungo. Bali upate kuondoka ndani mwake. Katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Wewe ni Bwana. Asante Yesu. Asante Baba. Acha mifupa hiyo. Acha mifupa hiyo iunganishiwe na wewe. Acha operasio kwa special muda huyu ionekane Baba, ukitenda kazi katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Asante Yesu, unastahili Mungu wangu, kwa maana wewe ni mwema. Asante Papa, kwa maana wewe ni mponyaji. Asante Yesu, kwa maana wewe ni mponyaji. Uonekane juu ya mama huyu, acha damu yako itende kazi, acha damu yako ionekane, bali mguu huyu asikie tena akikutana na wewe katika uponyaji, katika jina la Yesu Kristo. Asante Jehova, ninakushukuru kwa ajili yote. Acha moto wako udumu ndani mwake, acha moto udumu ndani mwake, acha moto udumu ndani mwake, katika jina la Yesu Kristo. Asante Yesu, ninakushukuru. Asante. Anatambua imani, anatambua ya kwamba wewe tayari kutenda kazi, wewe tayari kumiujiza, wewe tayari miujiza, wewe tayari miujiza. Ubarikiwe Msema Yuda. Asante, asante, asante. Unakwenda kutenda yawe kama vile tulivyokuomba katika muda huyo. Asante Yesu, unastahili. Leta kesi moja ya maji pale.
Bring us the water.
Leta maji pale. Baba, mimi ninakuabudu Baba.
You walk now.
Tembea, tia kishindo kabisa. Tia kishindo.
Walk with strength.
Tembea. Tosha mikono mbele vile. Tembea kwa ujasiri. Tembea kwa ujasiri. Haleluya. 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 Tembea, tembea.
Walk, walk.
Amen.
Amen.
Wanasema vinakuja pole pole.
Vinakuja polepole.
Unasikia tofauti lakini utabaki kisha ibada tutaonana.
Stay after the service.
Tunamwona mama yetu hapa.
I will see our
Oh, mama yake. Haya, atakuja tu. Mama atatuambia shida yake.
mother will tell us her problem.
Na mimi nasimama hapa juu ya watoto yangu biko malali
And I also stand here for my children, they're sick.
sawa vile inalumia miguu inalumia tena narumia mtumbo,
Their feet are hurting. Now another one has a stomach.
wengine wanasema kama iko na kansa.
And now they say that he has cancer.
Nasimama hapa juu ya watoto yangu
I stand here for my children and also myself.
na mie mwenyewe
Anasema mwingine anakuwa na kansa.
They said one of them have cancer.
Pako mtoto mdogo hapa.
There is a child here.
Kansa ilikuwa ilimjaa mwili mzima.
He had cancer all over, but he has received the healing.
Lakini amepokea uponyaji kupitia jina la Yesu. Amina. Kale katoto kadogo kale.
The small children.
Kalete kale katoto kadogo.
Bring that small children.
Kansa ilikuwa ilizunguka mwili mzima.
He had cancer all over.
Na mama huyu anasema watoto wake ni wadogo, ni wagonjwa.
I say that our children are sick.
Vile vile anasema mwingine anakuwa na kansa.
And he said that one of them have cancer.
Wewe nyumbani.
biko nyumbani.
Wako nyumbani.
They're back home.
Ndio. Majina yao ni nani?
What are the names?
Mmoja ni Josine kwa miguru
Anavimba miguu.
Josiane is the one at the feet.
sana. Josine, mwingine ni Jolie,
The other one is,
mwingine ni Desire analumia mgongo.
and another one is Desiree has a stomach.
Asante. Acha tutaombea.
We'll pray.
Na wewe peke yako.
And I myself.
Huyu mtoto
This child,
alikuwa na kansa mwili mzima.
she had cancer all over.
Ilikuwa ilizunguka mwili mzima.
It was established everywhere.
Tutamwomba mama yake
We'll ask her, our mother,
aombe appointment doctor
to go to have an appointment doctor, to give them an answer.
wampatie jibu. Hallelujah. Utaweza kusema kidogo ajili ya mtoto?
Can you talk a little bit about the child?
Jovi had like little tumors in her neck, and
Jambo, mtoto alikuwa na kama vidonda humu.
yeah. So like the doctor said she might be having cancer, like because they were traveling everywhere from like the bottom to top, like going for help.
Na madokta wakasema ya kwamba inaweza ikakuwa kansa kwa kuwa ilikuwa ikienea mahali popote.
But like since we moved to pastor's house and he prayed for her and she has been healed. She's not getting sick anymore.
Lakini
Like every single day I have to run to a doctor's office.
tulipokwenda kwa pastor na kianza kuwaombea tukiishi pale, tumeona ya kwamba amebadilika na hana ule ugonjwa tena na vitu hivyo havitokei.
And we thank God for that.
Tunashukuru Mungu kwa hiyo.
Acha tutamwambia mama yetu.
We ask our
Baba, katika jina la Yesu Kristo, ubarikiwe tena Muumba wa mbingu na nchi. Mama yangu amekiri ya kwamba watoto wake ni wagonjwa nyumbani, mmoja akiwa na shida ya miguu kuvimba. Hewe miguu, kimbia, inuka, kakote uponyaji wa kudumu ndani ya nyumba yake. Ninakiri huyo mwingine ambaye anaumwa tumbo, hewe tumbo nyamaza, hewe tumbo nyamaza, ninakuomba pia katika jina la Yesu Kristo. Mama atakapofika nyumbani akute mama baba huyo akute Toka kimbia. Toka kimbia. Kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo. Kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo. Toka pepo wachafu. Toka kimbia. Katika jina la Yesu Kristo. Ee Baba, kila ambayo utakuwa jengo ndani mwake, kila ambayo utakuwa jengo magonjwa ndani mwake, toka moja kwa Yesu Kristo. Asante Yesu. Asante Jehova. Asante. Asante. Pokea sifa, pokea sifa, hata bila shukrani. Wewe ni mponyaji. Apokee kupitia jina lako, apokee kupitia jina lako, apokee kupitia jina lako. Asante Yesu, ubarikiwe wewe, unastahili Baba. Asante sana kwa maana yote utayatenda kama vile ulivyokuomba, ni kwa uwezo kwa Mwokozi wangu. Asante, asante, asante. Machache katika na wewe kwa uwezo wa Kristo Bwana Mwokozi wangu. Amen, amen, amen. Mama, kisha ibada utabaki tuonane.
Mother, after the service you stay.
Tazungumza na wewe kama dakika 2.
I'll meet with you for 2 minutes.
Asante.
Thank you.
Mungu wetu ni mwema.
Our God is good.
Mungu wetu ni mwema.
Our God is good.
Kumwenye alikuwa na problem katika shingo,
For the person who had a problem in his neck,
Mungu anasema hataisikia tena.
God says that you'll never see
Kwa maana mapepo ilikuwa ni mashambulizi, lakini ameshindwa kwa jina la Yesu.
because it was the flight from the devil, and they've been conquered in Jesus' name.
Asante, asante.
Thank you, thank you.
Kwa hiyo tunakwenda kufika katika ukingo wetu.
So we're running at the end of our service.
Kwa yule ambaye hakusimama hapa,
Or for whoever who didn't stand here, when you reach home
unapofika nyumbani na unasikia tena kweli ya kwamba umesikia nguvu zaidi ndani mwako,
and you feel like you have more power,
umepokea tena nguvu zaidi ya uponyaji, Sande kuja ushukuru Mungu.
you have received more power. On Sunday, come and testify.
Mungu ambaye anayekutendea ni Bwana masifa.
God, the one who is doing for you, is a praising God.
Anapenda umutape, anapenda umutape katika kazi yote ile ambayo amekutendea.
He likes to be praised. He likes to be praised in the works that he does for you.
Acha tusimame tumalize ibada.
Let's all stand up. Let's close our service.
Some kidogo, some kidogo. Pana neno hapa.
There is a request here.
Anasema hapa anakuwa na mzigo fulani amepewa kutoka makanisa za Tanzania.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna baada kitu chapata wiki 3 au 4
It has been 3 to 4 weeks.
nilipokea ujumbe kutoka Tanzania
I received a message from Tanzania.
kambini Nyarugusu kwamba wanaandaa mikutano ya Injili kule.
From Nyarugusu camp that they're preparing an event.
Wamealika wahubiri kutoka Dar es Salaam na kwaya kutoka Dar es Salaam, Kigoma na Kasulu.
They have invited a church choir from Kigoma, Dar es Salaam, and all over.
Alafu wamenitumia mzigo kwamba mimi niwasaidie pesa.
And they have sent a request to me to say that I should help them financially.
Na pesa zenyewe najisikia zinanipita kipimo.
And the money they're asking, I think for me, it's much to me.
Lakini wameniandikia barua kwamba si mimi tu, lakini pia hata kila Mkristo au makanisa ambao wanajiweza angalau kidogo kidogo wawasaidie.
But they have sent me a letter to say that it's not just for me, but any Christians or any churches that can be able to help, they're welcome.
Mimi mwenyewe jisikia nina hali ya ugonjwa,
I myself, I feel like I'm sick.
Lakini wakati pastor aliombea wagonjwa, mimi nilikwenda pale kukunja magoti na barua yangu hii,
But when they were praying for sick people, I came here and kneel down with my letter.
nikajisikia hitaji langu la magonjwa niliweke kwanza pembeni,
And I felt like my sickness request to put it aside.
kwa sababu tunaambiwa kwamba tunaishi si kwa ajili yetu, tunaishi kwa Kristo.
Because we've been told that we don't live for us, but we live for Christ.
Mapenzi yetu na haja zetu tuziweke kwanza pembeni,
Our will and desires to put them aside.
haja za Mungu ziwe mbele.
Let the will of God be accomplished.
Ndio maana nimeshuka pale kukunja magoti kuombea hii barua,
And that's why I came here to pray for this request.
ili kwamba mahali pote nitakapofika watu wajisikie kutoa.
It is to say that wherever I go with this letter, people will feel like donating.
Hiyo ni kopi yako, Pastor.
That's your copy, Pastor.
Asante.
Thank you.
Hakuna Mungu kama wewe, hakuna popote, hakuna mwenye ishara kubwa kama wewe.
Asante tena Baba yangu, ninakushukuru tena nikilisifu jina lako na kulibariki. Tunasema asante Adonai katika siku ya leo, siku ambayo umekwenda kuitambua kwamba Baba utakwenda kujitukuza ndani ya mkutano. Oh, ninaamini wewe umetengeneza yale yote ambayo shetani alikuwa akifunga. Oh, wewe umekwenda kuponya magonjwa yote shetani alikuwa akiwasukumia. Baba wa solution, umeonekana siku ya leo. Tunasema asante katika yote. Tunasema asante kwa presence yako ndani Baba ya mkutano ule wa siku ya leo. Asante kwa maana wewe ni mwema. Tazama ni muda mzuri, wanataka kujielekeza manyumbani. Nenda pamoja nao. Damu yako takatifu iendelee kuwafunika Yawe. Baba yangu, asante kwa maana wewe ni mwema. Watakapofika ndani ya nyumba zao, ninaombea nyumba zao Baba, kile ambacho kilikuwa kiwatatiza kisionekane tena. Ninaalika moto huko ndani ya nyumba zao, ukute huko, iharibu kila yote kwa uwezo wako. Asante kwa maana Baba tumeanza pamoja na wewe na tumekwenda kumaliza pamoja na wewe. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na ushirika wa Roho Mtakatifu mkutano wa leo. Acha tuseme amina. Amina. Jina la Bwana libarikiwe. Asante, asante. Asante Yesu. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na ushirika wa sisi sote mahali ambapo damu ya Yesu Kristo imekwenda kutufunika. Acha tuende na amani ya Yesu Kristo. Amina.